Mwalimu mzuri au wizara ya elimu nzuri au waziri wa elimu mzuri au vyovyote vile, kunapokuwa kuna mtihani umekaribia, anawaambia wanafunzi kwamba jiandaeni, kuna mtihani, ili msije mkafeli. Habari hizi njema ninazileta kwenu muweze kujua. Na Mungu wa mbinguni hataki kugharikisha dunia hii, kuleta mwisho wa dunia kwa dharura. Hapana, anawajulisha wanadamu. Ndio maana ukisoma neno la Mungu katika chuo cha nabii Isaya 42 mstari wa 9, Biblia inasema kabla mambo hayajatokea na wapasheni habari, hata wakati wa Nuhu, kabla gharika haijawalamba walevi wakati ule, kabla gharika haijawagharikisha wachawi wakati ule, watenda dhambi, wavuta bange, wabugia ugoo na wenye matusi na watenda dhambi, Mungu hakuleta gharika vuu waka. Hapana, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu sio mwehu, hapana, ana utaratibu wake. Alimuinua mwinjilisti Nuhu kwanza. Nuhu akaanza kuhubiri, akasema jamani, tubuni, acheni uzinzi, acheni uchawi, Mungu anakwenda kuleta gharika. Wale watu waliona ni ajabu, wakadhani labda Nuhu amechanganyikiwa, lakini Biblia inasema tarehe 17 mwezi wa Februari mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, gharika ilishuka, walevi wakaangamia, wachawi wakaangamia, wenye dhambi wote wakaangamia, na dini walikuwa nazo. Ndio maana hata habari ya mwisho wa dunia sasa kote Mungu ameapa. Kwa nini? Alipomuumba mwanadamu alituumba tuje tuwe watakatifu. Mungu hakutuumba tuje tuwe walevi. Mungu hatukuumba, sio kwamba alituumba tuje tuwe wachawi. Alituumba tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ndiyo maana kwenye bustani ya Edeni Mungu aliweka yale matunda yaliyoruhusiwa kuliwa na matunda ambayo yalikataliwa yasiliwe. Nisikilize nikueleze, yale matunda yaliyoruhusiwa kuliwa yanawakilisha wokovu, yanawakilisha matendo mema, yanawakilisha kuomba, yanawakilisha kuabudu na kumcha Mwenyezi Mungu. Na yale matunda yaliyokatazwa yanawakilisha ulevi, yanawakilisha uchawi, yanawakilisha dhambi kwa ujumla wake. Sasa wanadamu tuliumba tukiwa watakatifu. Hii naomba nikujulishe. Ndio maana ukisoma katika Mwanzo ile 1 ukianzia mstari wa 24 mpaka 26, Biblia inasema Mungu akasema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu ni mtakatifu. Nini nashughulikia mahali hapo? Kuna watu wamehalalisha dhambi katika maisha yao. Ninakupa pole ndugu, usije ukajisalimisha kwenye dhambi ukadhani uliumbwa ili uje uwe mlevi. Hapana, ulevi ni wa shetani, uchawi ni wa shetani, dhambi zote ni za shetani. Ndio maana nataka nikujulishe na kwa